Wakati Musa yupo katika mlima wa Mungu,
Onekana kwangu leo, onekana,
Mungu alimwambia jambo zuri. Zingatia neno, yupo katika mlima wa Mungu.
onekana, onekana.
Mungu alimwambia jambo jema sana. Napenda tulisome pamoja. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 33 aya 19, neno la Mungu linasema hivi: akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Musa anaambiwa na Bwana, nitapitisha wema wangu wote mbele zako na nitalitangaza jina la Bwana. Mungu anamweleza Musa, na nitamrehemu yeye nitakayemrehemu na kumfadhili yeye nitakayemfadhili. Inawezekana umepitia mazingira fulani ambayo yanakupa kuchoka ndani, yanakupa kukata tamaa, yanakupa kuogopa safari ya maisha, yanakupa kuhuzunika, yanakupa kusononeka. Neno la Mungu linasema hivi, atapitisha wema wake mbele zako. Kwa nani? Kwa mtu yule ambaye amebaki katika miguu ya Bwana. Umebaki katika nafasi ya kumwomba Mungu, umebaki katika kumtegemea Mungu. Inawezekana unakata tamaa, inawezekana unahangaika moyoni mwako kwamba Bwana amechukua muda mrefu kukutendea jambo. Inawezekana ni uponyaji, inawezekana kufunguliwa, inawezekana maisha ni magumu, inawezekana unaona Bwana hakukumbuki, inawezekana umetengwa, unanyanyaswa, umedhulumiwa haki yako. Bwana atapitisha wema. Ndugu yangu, ukisikia wema ni mambo yote unayofikiri ni mema kwa ajili ya maisha yako. Atakurehemu na atakufadhili na atatangaza jina lake mbele yako. Mungu anataka kufanya jambo ambalo litamtukuza katika maisha yako. Kwa nini? Umebaki katika kusubiri Bwana akutendee. Hivyo usikate tamaa ndugu yangu, wala usitafute hizo njia zingine, sijui kwenda kutafuta uponyaji mahali fulani, kwenda kutafuta uchumi mahali fulani, kwenda kutafuta mtoto mahali fulani, kwenda kutafuta maisha mazuri sehemu fulani. Neno la Bwana linasema baki mnamtafuta Mungu na ufalme wake kwanza, hayo mtazidishiwa. Baki katika nafasi ya kumwomba Mungu, baki katika kushuka mbele za Bwana, na Bwana atapitisha wema wake mbele yako. Maisha yako hayatabaki kama yalivyo, maisha yako hayatabaki jinsi unavyoyatazama, litakuwa jambo lingine kabisa katika maisha yako. Naomba niombe nawe Bwana Mungu, ili Bwana akapate kufanikisha haya juu yetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana wa fadhili na rehema, wewe uliye Bwana mwingi wa huruma na wema, umesema utapitisha wema mbele yetu. Sawa sawa neno lako Bwana ukatekeleze. Pitisha wema kwa mwanao katika jina la Yesu. Wema juu ya maisha yake Bwana, uponye aliye kitandani. Bwana, umbariki anayetaka kubarikiwa, iwe ni uchumi, iwe ni watoto, iwe ni familia, iwe chochote anachokiomba Bwana, umbariki kwa kuwa amekungoja wewe. Bwana, ukatilie amani katika mioyo ya watoto wako hao katika jina la Yesu Kristo, nikiharibu kabisa mipango ya ukandamizi ya yule mwovu shetani juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Ukamfungue Bwana mtoto wako huyu, ukamponye Bwana mtoto wako huyu, kwa kuwa hakuna jambo Bwana ambalo linakushinda, na kila goti litapigwa katika jina la Yesu. Natamka kwa jina la Yesu kafunguliwe, kwa jina la Yesu kabarikiwe, kwa jina la Yesu kapokee uponyaji, kwa jina la Yesu kapokee afya, kwa jina la Yesu ukapokee maisha yako Ukapokee wema wa Bwana kwa kuwa upo juu yako, kwa kuwa upo tayari umeandaliwa kwa ajili yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa wewe ndio mtendaji mkuu, na wewe ndio unaibariki, na wewe ndio unaiponya. Asante kwa kuwa umetakasa, asante kwa kuwa umeponya, asante kwa kuwa umehuisha, asante kwa kuwa umeokoa, asante kwa kuwa umemfikia mwanao huyu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Kwa ule onekana